Wananchi katika mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam wanaotumia maji kutoka chanzo cha maji cha bonde la Wami Ruvu wametahadharishwa kutumia maji kwa uangalifu baada ya utabiri wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kutabiri kutokuwepo kwa mvua za kutosha katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tahadhari hiyo imetolewa mjini Kibaha na mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge katika kikao chake na vyombo vya habari, watendaji wakuu wa Mamlaka ya Mazingira na Maji Safi na Maji Taka DAWASA pamoja na wa bonde la Wami Ruvu.
Wale wote ambao wana vibali halali wanaendelea kutumia maji ya mto Ruvu kwa shughuli za umwagiliaji, kipindi hiki wasitishe matumizi ya maji kwa shughuli hiyo mpaka tutakapowapa taarifa, tukiangalia mwenendo mzima wa upatikanaji wa maji. Pili, wale wote ambao hawataki kuzingatia sheria, wamekuwa wanafanya vitendo vya kuhujumu, vya wizi, kutumia maji bila kufuata sheria na taratibu, waache mara moja, wasiendelee kufanya shughuli hiyo. Wale wote ambao wanaleta mifugo, wananywesha mifugo katika mto kinyume na taratibu, waache mara moja. Tunafanya utaratibu wa kuangalia njia bora zaidi ya mifugo yetu kupata maji.
Kufuatia tahadhari hiyo, wananchi mkoani Pwani wakiwemo jamii ya wafugaji wanaeleza namna watakavyokabiliana na mabadiliko hayo.
Tumepokea taarifa ya tahadhari kwa mkuu wetu wa mkoa, lakini sasa mifugo tutapata nini? Tutapata wapi maji? Maana kwa sasa mifugo inaanza kuteketea.
Sasa msimu huu kama kweli maji yamekauka katika sehemu inayokusudia, basi inawezekana kwamba kuzuia maji kwa wao ni wajibu, kwa sababu kila mmoja anataka maji atumie.
Nitawashauri wananchi wenzangu kwamba kwa wale ambao wanakatakata miti ovyo kwa sasa tusikate miti ovyo ili tusikose mvua.
Juliet Ngarabali, Pwani.